Kawaida yao kufungwa. Vipi?
Bwana Revocatus huyo anasema kwamba sasa hivi ni kawaida Simba atapigwa tu. Bwana hongereni sana, mmepiga kichwani.
Kama kawaida yetu lazima tupige kichwani. Sisi ndio wenyewe wananchi afu na wenye nchi wenyewe. Tulikuwa tunaongea majuzi hapa, lakini ndugu zetu wakasema bwana, ngojea tuwaone sasa. Nipo na mahema, nipo na kina nani pale. Anasema tulia. Mtoto akiutaka unampa. Sasa ameutaka.
Kwa Simba ameutaka.
Sasa wana nini? Ameutaka. Watu wanaingia uwanjani bila furaha, wewe unafikiri kuna nini hapo? Mtu anaingia ndani yani kanuna, mpira unataka utabasamu, enjoy kama hivyo. Wewe unaingia unanuna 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 nini? Kama jana mwamba mwenyewe yule yule, mzee udambu udambu. Pacome Zouzoua baba. Zee la kupanda kwenye mipira kama kaida yake. Anawasumbua. Umeona, amewasumbua. Wamecheza sawa kipindi cha kwanza, lakini cha pili wameona moto. Kocha kaingia ndani kafanya anavyotakiwa pale. Bwana kuna moja mbili tatu, wekeni hao wa kwetu tu hao. Ndio hilo hapo.
Lakini ulivyoona wapinzani wako Simba, kuna namna yoyote unaona unaweza kuleta ushindani mkubwa kwenye dabi zijazo?
Hii dabi tena Simba na Yanga. Bwana tuamie kwenye dabi ya Yanga na Azam tu.
Kwa hii dabi ya Kariakoo ife tu.
Hii ife tu. Sasa kuna nini kila siku na kuweka tu.
Ila kweli kila siku unawekwa tu.
Kila siku unaweka.
Wewe unawekwa tu.
Yaani unaweka.
Wewe unawekwa tu.
Sasa bwana nicheze na Azam. Yaani wewe Yanga na Azam hiyo ndo dabi, lakini dabi Yanga na Simba hamna dabi.
Wewe unawekwa tu.
Hata washabiki wenyewe watachoka mwisho kuja uwanjani. Unaona? Dabi ya Simba na Yanga inatakiwa unaniweka na kuweka.
Yaani unaweka
Kuweka. Umeona? Yaani unarudishia.
wewe unawekwa mara sita unawekwa.
Sasa wewe unawekwa tu unavyo unategemea nini? Sita mara sita, Kama mtoto jana Dumbe anakumbatiwa hivi, Sasa unakumbatiwa maana yake nini? Wanaogelea sana. Wewe mwezi mzima unaogelea toka unataka nini pale? Wakati watu wenzao wanakimbia kutoka hapa mpaka Mlandizi huko. Watu wanakimbia wanatengeneza pumzi. Wewe unaenda kuogelea, una akili timamu kweli? Kweli una akili timamu hiyo wewe? Hiyo hela ungepeleka hata watoto yatima hiyo. Ya kuogelea mwezi mzima, unaogelea mwezi mzima. Shilingi ngapi unalipa pale?
Kwa hiyo Simba walikuwa wanaogelea.
Unalipa wanaogelea. Sasa wewe kuogelea ndio yale mazoezi yenyewe pale. Watu wenyewe wanadondoka wenyewe pale. Wanadondoka uwanjani wenyewe. Sasa unaona utafanya nini pale? Kama watu wanadondoka, kweli ndio kuogelea huko? Hata kama mazoezi, tafuta pumzi ukimbie. Sasa unaenda kuogelea. Kwani mimi kuogelea siwezi? Au Yanga yuko kuogelea wale? Watu wana akili zao, wamesema kuogelea nini? Sasa tunafanya mazoezi yetu hapa hapa tu. Tunasubiria waje kama hivyo, la kichwani lungu nka. Mtu katulia. Sasa hivi wanakimbia wenyewe, kijiweni hawapo hapo.
Sawa ndugu wangu. Bana, mashabiki wa Simba wako wapi? Simba Simba. Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh kabisa bwana.
Uko vizuri?
Nipo kabisa.
Uko bien?
Bwana, kwanza natakiwa uniulize jina kwanza.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Gagarino aka Mchina feki wa sokoni. Wachina wakwambia mishido hai nyi Young Africa. Nyi Young Africa, kwamba mimi ni shabiki wa Yanga Africa. Ni shabiki wa Yanga Africa wa sokoni. Mashabiki wa Simba bwana hapa wamekimbia. Kwa sababu wamekuta sana kelele, wameongeongea juzi sio nini, hakuna kitu. Lakini dakika za mwisho wamekimbia. Niliwaagizia kahawa deli zima ile. Nimewalipia, wamekimbia hata kunywa kahawa. Yaani wamekimbia, wameogopa mpaka sasa hivi haonekani hata mmoja hapa. Wote wametoka nduki. Tunasoma wenyewe Yanga tu. Hapo kiwa naangalia Yanga, hakuna Simba hapa.
Lakini Simba wanasema walikosa tu bahati, ila mpira waliucheza.
Sio bahati, uwezo hakuna. Wanasajili maneno. Sisi tunasajili kiwanjani pale. Wanasema jezi zetu mbaya, lakini mipira wetu mguuni upo vizuri. Wao wana jezi mzuri, hawajui chochote. Yaani pale ni uozo tu. Mpanzu jana kakutana na mtu kuitwa Israeli Mwenda, anatoka Morogoro, anakula magimbi. Wachina wakwambia mishudo kwa nyingi wa.
Mishiro na nyinyi yo.
Amishuda wa. Yaani kwamba Israeli Mwenda anakula magimbi kutoka Morogoro hapo. Kwa hiyo ndio maana Mpanzu hajapumua mpaka wamemtoa wenyewe. Sasa wataweka mchezaji gani pale?
Mmepiga kichwani sasa rasmi.
Kichwa moja tu nde.
Kichina wanasemaje?
Kichina kwamba mishuda ichi. Mishuo ichi. Yaani tumepiga za kichwa. Mishuo ichi.
Mishuo nchi.
Mishuo ichi. Tunapiga za kichwa. Kwa hiyo hana la kuongea, ndio maana wamenyamaza mpaka leo hapo ukiona wote ni Yanga tu hapa. Wote.
Hapa ni Yanga wote, hata mzee wangu nawe ni Yanga.
Mi Yanga.
Bwana, na wewe ni Yanga?
Eh bwana, mimi mnyama.
Aha, si baba. Bwana, vipi ndugu yangu?
Eh bwana, safi.
Uko vizuri?
Niko safi.
Mbona hujavaa jezi kaka? Tumekuzoea unavaa jezi.
Ah, jezi navaa lakini inategemea na siku. Nimeamua nimevaa.
Kwa hiyo ulivyovaa hivi kwamba wasikutambue yani.
Ah, sio msiba. Msiba vipi?
Yaani wasikutambue yani.
Ah, mimi ni muda wote nipo hapa, mimi ni mnyama.
Shida nini ndugu yangu mara sita?
Mara sita. Mara sita ni ya makosa tu. Makosa, ukifanya makosa unafungwa, Lakini jana kama ametuhujumu kidogo vile, maana goli ni lazimeni kwa sababu Ni offside.
Nani amekuhujumu? Ilikuwa offside. Ilikuwa offside.
Ilikuwa ni offside.
Unaamini kabisa ilikuwa offside?
Naamini offside. Ile mchezo ni makosa, kama ni makosa hata refa na makosa. Ile ni goli, kama ni goli ishapitika. Maana refa ndo mwenye maamuzi.
Sawa. Tukubaliane kwamba Yanga ni bora kuliko Simba.
Yanga ni bora, kwamba useme Yanga ni bora kuliko Simba hapo naamini nakataa kwa sababu Sio kama kataa.
Yaani unakataaje?
Umeona? Ina maana mechi ya jana sisi tumekosa bahati. Sawa, nafasi tumezipata, wameshindwa kuzitumia. Umeona, lakini mpira tumecheza, tumekosa kutumia nafasi tulizozipata. Nafasi moja iliyopata wenzetu washaitumia.
Kwa unakataa Yanga sio bora kuliko Simba.
Sio bora kwa ule mpira, kwa ule mpira mwananchi Matumaini yangu mimi namfunga.
matumaini unayaona?
Labda refa.
Unamfunga lini?
Na mimi si bado tumefunga ufunguzi wa ligi.
Mara sita.
Ligi. Mara sita kanifuatilia kwamba mara sita kanifunga kivipi? Magoli halali au vipi? Lakini kwamba refa yuko sahihi kwamba ni goli.
Arajiga ni kama aliteleza yani.
Aliteleza jana. Ila Lezimeni ndo hajafanya maamuzi. Ina maana Lezimeni ni mlinzi wa pembeni, aliona kama ni offside, sema kaacha tu.
Bwana mzee, unasikia? Kumbe Yanga jana kuna namna waamuzi waliteleza.
Walifunga goli ngapi zikataliwa?
Yaani kwamba lile goli Yanga walofunga ilikuwa offside.
Wao walifunga goli ngapi zikakataliwa na refa? Kwa sababu ilitakiwa wao wafunge goli, halafu refa akatae. Walifunga goli ngapi wao, refa akazikataa? Ili tujue Yanga walibebwa.
Mafikirio yako kwamba alifunga goli ngapi?
Naomba kwanza ajibu, mrudishie maiki. Mrudishie maiki. Walifunga goli ngapi? Mlifunga goli ngapi refa akazikataa?
Sisi hatujapata goli, lakini kwamba uwezi ukazungumza kwa mawazo yako sasa walifunga goli ngapi? Na maana goli zingeingia moja kwa moja ile automatic jana kwamba kiufupi refa, umeona? Mpira umeisha, si ndio maana nikwambia.
Kajibu yeye mwenyewe. Kajibu yeye mwenyewe. Yaani hapa hakuna tena, hakuna doubt tena ya kusema kuongeza maswali. Yaani kwamba wao unasikia ziliongeza dakika 12. Refa akamwambia basi itafuteni. Kwa nini 12? Wajitafute. Wajitafute 12 si Simba? Sasa mbona kama hata la mkono walishindwa na wao likataliwe? Unasikia? Labda nikwambie kitu, labda nikwambie visingizio kwa Simba vipo. Lakini bado underdog.